Mlango mkubwa umefunguliwa mbele yako, lakini katikati kuna washindani wengi. Sasa inaweza kuwa sasa hivi kuna mlango mkubwa umefunguliwa mbele yako, sio inawezekana, ni kweli. Hapa hujaja kuambiwa kesho utapokea gari, hapa hujaja ukaambiwa kwamba kesho utapokea nyumba. Ngoja nikwambie, mawazo ya Mungu ni mema siku zote. Mungu anataka ufanikiwe, Mungu anataka ufanikiwe, Mungu anataka uendelee mbele, Mungu anataka upate watoto. Hiyo kitu najua ni mawazo ya Mungu ni mema. Kitu ambacho haujui ni kuna mwenye nguvu. Yeye haogopi unabii. Daniel walitolewa unabii kwamba wanatoka kwenye utumwa baada ya miaka 70, lakini wakaendelea kuwa kwenye utumwa muda mrefu. So kumbe unabii na wenyewe mwenye nguvu hauogopi. Mwenye nguvu anaogopa ni moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Moto wa Roho Mtakatifu. Chochote ambacho mwenye nguvu amekula kwenye maisha yako lazima kitapike usiku wa leo. Lazima kitapike usiku wa leo. Lazima kitapike usiku wa leo.
Amen.
Rakose, simama kwa miguu yako. Liko prahaske valia kata. Liko prahaske belia manka ya tosa namaya. Elendwa mahali ya prahaske be. Riko sadede meheske dia. La monte rebreheti ya kara. Jesus. Nyanyua mikono yako. Nyanyua mikono yako. Reko sadede meheli Abraha. Liko sadede meheli Abraha. Nyanyua mkono wako popote ulipo. Makende behelia. Kama una kitu kinakuweka uzito, weka chini. Weka chini, you need to become light. Inabidi uwe mwepesi. Inabidi uwe mwepesi. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja kwako kwa kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja kwako kwa kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Nami leo hii,
Nami leo hii,
ninatubu dhambi zangu zote za kuwaza, za kunena na za kutenda.
nazitubu dhambi zangu zote za kuwaza, za kunena na za kutenda.
Nisafishe kwa damu yako, nisafishe kwa damu yako.
Nisafishe kwa damu yako, nisafishe kwa damu yako.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kwa kuwa ulipokufa msalabani, nilikufa pamoja na wewe.
Kwa kuwa ulipokufa msalabani, nilikufa pamoja na wewe.
Sasa umefufuka, sio mimi ninayeishi, bali ni wewe Yesu, bali ni wewe Yesu.
Sasa umefufuka, sio mimi ninaishi, bali ni wewe Yesu, bali ni wewe Yesu.
Badilisha moyo wangu uliopo katika hali ya chini, unipe moyo wako Yesu, unipe moyo wako Yesu, nirejeshee furaha ya wokovu jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo.
Badilisha moyo wangu ulioko katika hali ya chini, unipe moyo wako Yesu, nipe moyo wako Yesu, nirejeshe furaha ya wokovu jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo, jioni ya leo.
Omba toba mahali ulipo. Rato predi kama baya baba baba.
Father, we pray in the name of our Lord Jesus Christ.
We call upon the blood of Jesus. Tunaitisha damu ya Yesu Sema kila mwenye nguvu, aliyesimama katikati yangu na baraka zangu, katikati yangu na uchumi wangu, katikati yangu na ndoa yangu, katikati yangu na amani yangu, leo hii, leo hii, leo hii natangaza kifo chako, anguka, anguka, na ufe.
Kila mwenye nguvu aliyesimama katikati yangu na baraka zangu, katikati yangu na uchumi wangu, katikati yangu na ndoa yangu, katikati yangu na amani yangu, leo hii, leo hii, leo hii, natangaza kifo chako, anguka, anguka, na ufe.
Katika jina la Yesu Kristo, nyanyua mkono wako. Ababa retelekele kabakoskara. Liko sadele mehuria kaka. Sema Baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mlima uliosimama juu ya maisha yangu, kila mlima uliosimama juu ya maisha yangu, mlima wa uchumi, mlima wa ndoa, mlima wa mafanikio, kila mlima uliosimama kwenye maisha yangu, leo hii nang'oa kila mlima, nautosa
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila mlima uliosimama juu ya maisha yangu, kila mlima uliosimama juu ya maisha yangu, mlima wa uchumi, mlima wa ndoa, mlima wa mafanikio, kila mlima uliosimama kwenye maisha yangu, leo hii nang'oa kila mlima, Ben-Hadad alizunguka Samaria, na lengo la kuzunguka, huyu Ben-Hadad ni aina ya adui ambaye hata kushambulia, ila kazi yake atakuzunguka, vitu vya nje havitaingia wala vya ndani havitatoka. So hata kama ulikuwa unafanya biashara upati wateja, so hata kama kuna baraka inatakiwa kuingia, Ben-Hadad anazuia. Dada mmoja aliomba maombi ya wenye nguvu, usiku alipolala akaota yuko kwenye mageti, na alipotaka kutoka anaona hatima yake nje. Yule Ben-Hadad alikuwa ni mzee, akasema Everything that is not of God.
In your life, your days, in your finance, your days, be your days, be financial, your days, be
Your time is up in the name of our Lord Jesus. In the mighty name of our Lord Jesus. Now, in the name of our Lord Jesus. Now, in the name of our Lord Jesus Christ.
right now, right now, right now, right now, right now, right now.
Moto wa Roho Mtakatifu now. Let that yoke be broken. Every addiction, I break loose. I break loose. I break loose. Set this man free by the fire of the Holy Ghost.
Your works have been destroyed.
In the mighty name of our Lord Jesus Christ.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
In the mighty name of our Lord Jesus Christ. I command now, Lord Jesus, moto wa Roho Mtakatifu kuingia mpaka kwenye unyayo wa miguu yake. Everything that is not of God now, I command manifest your power. Fire in the name of our Lord Jesus Christ. Fire in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Liko brahaste penia mare. Reko setia manta ya. Iko brahata ramande ledia. Shakuta brakaya.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
The mighty name of our Lord Jesus Christ.
In the name of Jesus.
Moto wa Roho Mtakatifu.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Moto wa Roho Mtakatifu.
In the name of Jesus.
Moto wa Roho Mtakatifu.
In the name of Jesus. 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 I call the fire of the Holy Spirit.
Fire now. Fire now.
I call the fire of the Holy Spirit.
Fire now. Fire now.
Naitia moto wa Roho Mtakatifu. Wherever you are, I command it on the mighty name of Jesus. Moto kufikia popote ulipo. Hey, fire! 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 Fire!
In the mighty name of our Lord Jesus Christ.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, receive the power of the Holy Ghost now in the name of our Lord Jesus Christ. Everything that is not of God, I command now. Fire in the name of our Lord Jesus Christ. The Bible says, when they shall be anointed, the yoke shall be broken. Lord Jesus, I break every yoke in the name of our Lord Jesus. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Fire in the name of our Lord Jesus Christ. Fire in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Jesus. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Moto wa Roho Mtakatifu. In the mighty name of our Lord Jesus. She's the daughter of Zion in the name of our Lord Jesus Christ. Her body is the temple of the Holy Spirit. Fire in the name of our Lord Jesus Christ. Kaya Radoske Peria Kaya. Fire in the name of our Lord Jesus Christ. Now, in the name of our Lord Jesus Christ. I open doors for her in the name of our Lord Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of our Lord Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. In the mighty name of our Lord Jesus. Father, I decree now in the name of our Lord Jesus Christ. Fire in the name of our Lord Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo. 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 In the name of our Lord Jesus Christ.
In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Jesus. Receive the fire of the Holy Ghost now. Fire in the name of our Lord Jesus Christ. Receive the power of the Holy Ghost now. Fire in the name of our Lord Jesus Christ. Be loose. Fire in the name of our Lord Jesus Christ. Fire now in the name of our Lord Jesus Christ. This body is the temple of the Holy Ghost. Fire in the name of our Lord Jesus Christ. Kai, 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 kai. The anointing that breaketh the yoke now I command. Moto wa Roho Mtakatifu kuanzia kwenye kichwa chake mpaka kwenye unyayo wa miguu yake. Fire in the name of our Lord Jesus Christ. Now, in the name of our Lord Jesus. Now, in the name of our Lord Jesus Christ. Kakabareteke kuriama. Riko sadele brehuska valia. Kabakoriama. Fire in the name of our Lord Jesus Christ. Fire in the name of our Lord Jesus Christ. Fire in the name of our Lord Jesus Christ. Rico Brahas. Now, now, now. Aha. Aha. Rakosele. Rikosadele breduskapa. Remendua brakara brahalia kranes. Every mark of the enemy, Lord, I command the fire of the Holy Ghost. Moto wa Roho Mtakatifu sahihi. Katika jina la Yesu Kristo, mpaka kwenye mikono yake, mpaka kwenye miguu yake. Moto wa Roho Mtakatifu sahihi. Fire in the name of our Lord Jesus Christ. Let the Holy Ghost fire, Father, touch. In the name of our Lord Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Moto wa Roho Mtakatifu. In the mighty name of our Lord Jesus. In the mighty name of our Lord Jesus.
Ninataka ushirika na wewe.
I release the fire of the Holy Ghost now.
Ninataka ushirika na wewe.
Katika jina la Yesu Kristo.
Nataka ushirika na wewe Roho Mtakatifu. Nataka ushirika na wewe Roho Mtakatifu. Nataka ushirika na wewe Roho Mtakatifu.
In the mighty name of our Lord Jesus.
Nimejifungia kwenye hii madhabahu jioni ya leo.
Katika jina la Yesu Kristo.
Sitokubali kutoka kama sijatembea na uwepo wako.
Fire in the name of our Lord Jesus Christ. Fire in the name of our Lord Jesus Christ.
Yako.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. I command, Lord Jesus, the fire of the Holy Ghost to quench and burn everything that is not of God.
The way I pray, there are things going to happen.
Fire in the name of our Lord Jesus Christ. Now, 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 let everything Kakakorete lebreguskapa.
The way I pray, there are something going to happen. Ninapoomba kwa kumaanisha, kuna kitu kinaenda kutoka.
Rikosa dele mehuska yama. Fire in the name of our Lord Jesus Christ.
Wakina Paulo na Sila walipofungwa kwenye gereza, hakuna ndugu alienda kuwekea zamana, hakuna rafiki alienda kuwekea zamana.
Katika jina la Yesu Kristo. Jesus.
Zamana yao ilikuwa ni maombi.
Lord Jesus, I pray this man of God, moto wa Roho Mtakatifu.
Waliamua hata kama ndugu asipokuja kututoa, kitu pekee kitakuja kututoa ni maombi.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Moto wa Roho Mtakatifu.
I was going to pray.
Moto wa Roho Mtakatifu.
Sele malaya kaduse kalipos. Leze baraka takadosa katapa.
Fire of the Holy Ghost. Moto wa Roho Mtakatifu.
Maria manselia kontolikos.
Everything that is not of God now, be destroyed in the name of our Lord Jesus Christ.
Selia paya katose kadiatosa. Ferie mama maya kasoparakosa.
I break every yoke from the blood in the mighty name of our Lord Jesus Christ.
Fire. Mimi nataka ushirika, shirika na wewe.
From the blood of his father, blood of his mother, in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Let the yoke be broken now.
Oh, Baba.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Oh.
In the mighty name of our Lord Jesus Christ, let the yoke be broken now. In the name of our Lord Jesus, I bring the fire of the Holy Ghost like purifies, that cleanses in the name of our Lord Jesus upon the life of this lady.
Waliponiambia haiwezekani, sauti yako ilisema inawezekana. Waliposema imeshindikana, nilisikia sauti yako ikisema inawezekana, mwanangu.
Mtakatifu kwenye kichwa chake hadi kwenye vidole vyake na mikono yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Katikati ya watu ambao walisema huwezi kushinda, Yesu ulinishindia.
Of our Lord Jesus Christ.
Jesus.
The mighty name of our Lord Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo.
Dear God, dear Jesus.
I release the anointing in the name of our Lord Jesus. Fire in the name of our Lord Jesus Christ. Let the fire, Father, flow now in the name of our Lord Jesus. The fire that which burns Jeremiah and say, Jeremiah, the fire burns in my bones. Let the fire flow now. Fire in the name of our Lord Jesus Christ. Purify now. In the name of our Lord Jesus. Katika jina la Yesu Kristo.
Hatutoacha kuomba, hatutoacha kuomba. Tumezaliwa ili tuombe.
Jesus. Nyanyuka kwa miguu yako.
Jesus.
Nyanyuka kwa miguu yako.
Siafos. Letu
Nyanyua mkono wako kuelekea mbele.
I need to count.
Nyosha mkono wako.
Jesus.
Jesus. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kama neno lako linasema, fanyeni hivi kwa ajili ya ukumbusho wangu. You shall eat my flesh and drink my blood. Lord Jesus, I sanctify this and let it become your flesh. And let everyone that eateth this flesh, Father, receive that life of Jesus Christ. Apokee ule uzima wa Yesu Kristo. In the mighty name of our Lord Jesus, I release the breath of life now in the name of our Lord Jesus Christ. Katika jina la Yesu Kristo, let the breath of God, Father, be full upon this flesh in the name of our Lord Jesus. Let healing and deliverance, Father, found upon this place in the mighty name of our Lord Jesus. It is the seed, Father, that are going to eat and bring forth fruit upon their womb, upon their businesses, upon their health, upon their marriage, upon their finance. In the mighty name of our Lord Jesus Christ, Lord, I pray katika jina la Yesu Kristo. In Jesus' name we pray. Amen. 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 Makofi kwa ajili ya Yesu Kristo. You are free. You are free.